Tena katika hafla hii. Mimi nimwambie mgeni rasmi kaka yangu kwamba karibu sana skuli ya Chinjamjawiri. Hii ni miongoni mwa shule ambazo nazisimamia, ijapokuwa sasa hivi nazunguka mkoa mzima Kusini Pemba, kila shule napita mpaka ile mkoani huko naingia, lakini vipaumbele vyangu ni shule ambazo ziko ndani ya shehia ambazo nimepangiwa kuzihudumia. Nataka niseme kwamba hii ni skuli kama alivyosema miaka 10 tangu 78 ilikuwa imeshikilia hatamu hapa Zanzibar, lakini kuja kuona hapa mambo yanalegalega, nikaona sasa kuna kila haja ya kushirikiana kamati ya shule kupambana kuondosha utoro uliopo hapa skuli ya Chinjamjawiri. Na niseme kwamba juhudi zilizaa matunda makubwa kama alivyosema Maalim Kombo kwamba tumefika wakati skuli ya Chinjamjawiri hatuna mwanafunzi mtoro hata mmoja, na ilikuwa mpaka form 4 ni watoro. Lakini pia wazazi walikuwa ni wazito mno kutoa mashirikiano.
Endelea, endelea tu.
Kwa hiyo kuna siku mgeni rasmi nikwambie kabisa, yani kitu kimoja ambacho nilikifanya cha kihistoria ni kwamba niliweta wazazi nyuma hapo, wakakataa kuja, wakaja wachache, lakini wanafunzi wakawa wapo wengi. Kwa hiyo nikasema leo hapa tuwafukuze wanafunzi ambao wazazi wao hawakuja kwenye kikao cha afandi na cha shule. Kwa hiyo kina mama ni walezi, kina mama wana imani, wana huruma. Akasema afande usiwafukuze leo, wape onyo. Nikasema basi Jumapili tukafyeke ile pori ambalo wanafunzi wanajificha hapo chini. Kuna pori kubwa hapo. Kuna siku nilikuja nikakuta kama 70, waliponiona wakakimbia wakazidi kuingia porini. Tukakubaliana aliyekuwa hatakuja siku hiyo kufyeka pori, basi huyo atakuwa ndo amejiondoa shule na mtoto wake, kwa sababu nyungu ni mafia matatu ndio chungu kitakaa. Bila ya kuweka nguzo tatu au mawe matatu chungu hakikai. Manake ni nini? Mwalimu, mwanafunzi na mzazi awepo. Kwa hiyo siku ya Jumapili ile waliingia Chinjamjawiri wote, wakaambia na leo ambaye kwamba hakwenda leo hapa ataondoka na mtoto wake. Mwalimu alinipa taarifa akaniambia, Afande Hamad, sasa hivi tuko hapa, lakini nakwambia yani lile 21 la mpenda pendapo wanakata wazee watano. Watu wakafyeka pori, shule ikawa iko safi kabisa. Kwa hiyo ule utoro ikawa ni asbabu ya kuondoka moja kwa moja. Mimi naomba nitoe wito kwa wanafunzi na wazazi. Swala la elimu ndio vipaumbele vya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndio maana alisema Mwalimu Kombo, viongozi wetu, Rais wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi, vipaumbele vyao ni pamoja na elimu na afya, kwa sababu ndio vyanzo vya maendeleo. Kwa hiyo mimi niseme, kuna mtaalamu mmoja anasema, nisikilizeni maana nyenye twasomi hapo. If you defend your child misbehavior, one day you will hire a lawyer to defend his crime. Lakini mwisho akasema discipline is not a child abuse. Naomba nitolee maana kidogo, sawa eh? Huyu mtaalamu anasema if you defend your child misbehavior, kama sawa utatetea sawa nidhamu ya mtoto wako, kwamba hutaki mtoto wako apate adabu, japo ya kawaida hii ndogo ndogo hii ya kumfanya yeye akae katika mstari, ukawa unampenda sana mtoto wako, hutaki achukuliwe hatua yote ya kinidhamu dhidi yake. Maana yake wataalamu wanasema one day you will hire a lawyer, iko siku utamkodi mwanasheria to defend his crime, kwenda kumtetea kule mahakamani, na kule mahakamani akishafanya jinai kama mtoto, mzazi utalipa, utamlipa mwanasheria, fedha itakutoka kwenda kumtetea yule mtoto wako kule mahakamani. Na ndio maana mtaalamu akafunga maneno akisema discipline, nidhamu is not a child abuse. Huu sio udhalilishaji wa kijinsia, sawa eh? Ni kumrekebisha mtoto katika maadili, na ndio maana mimi ni muumini mkubwa wa maadili. Kwa hiyo niendelee kutoa wito wazazi, tuendelee kushirikiana. Matunda yakipatikana hapa ya wasomi wataitizama Chinjamjawiri kwanza, sawa eh? Kwa hiyo Afande Hamadi yuko pamoja nanyi, na nyinyi mtoe mashirikiano, tuendelee kama kawaida. Kamati iwe imara, walimu wawe imara na wanafunzi wawe imara, ili tutafanikiwa, kwa sababu watu wakisoma hata udhalilishaji utaondoka.
Ndio maana mimi napambana sana kuhakikisha kwamba ndani ya mkoa wa Kusini Pemba, kama mwaka jana tulichukua namba 1 kule wilaya Mkoani michepuo. Juhudi zetu zipo pale wakaguzi wa shehia. Tulifanya kazi mkubwa ya kuwashirikisha jamii katika ulinzi na ndio maana matunda yalipatikana. Lakini awamu hii nataka form 4 pia Zanzibar, Pemba ichukue nafasi pia vile vile. Tuendelee kushikilia nafasi za juu katika kuwakomboa watu kwenye sekta ya elimu. Baada ya hayo jamani, niseme asanteni sana.
Mgeni rasmi, tuna special dedication ya cheti kwa mtu maalum. Nimtaje nisimtaje? Nimtaje nisimtaje? Huyu ndio mlezi wetu aliokuwa anawashawishi nyie mukae darasani mkafika mpaka mkafika hapo level ya form 4. Si mwingine ni Afande Hamadi. Afande Hamadi safi. Afande Hamadi safi si safi? Anafaa katika jamii hafai? Piga kelele kwa Afande Hamadi. Asante sana. Cheti maalum hicho wapelekee jeshi la polisi, waambie tunataka mfano kama polisi kama wewe. Wanafunzi wanatamani kama hivyo. Asante sana.